Inaongoza nafikiri kwa kumpigia simu mama yangu mzazi na kumfanyia interview mama yangu mzazi. Hawa mama zetu wamechanganyikiwa kiasi kwamba watu wengine hawajui wao katika dunia gani. Unapomfuata mama yangu mzazi bila kunipigia mimi Chidi simu, manake nini? Mimi ambaye ndo msanii mwenyewe, mimi maneno hayo nimemwambia mama yangu mzazi. Je, wao wajifikirie, aliyehusika, aliyeenda, aliyeshoot, aliyekamera, aliyemoja, aliyefanya nini, akae ajifikirie kweli, how do you feel? Hujampigia msanii mwenyewe ambaye mnakwenda kumzungumzia. Vipi unajuaje? Kama mimi sitaki kwanza watu kwenda kwa mama yangu, yaani sitaki waone anakoishi, kochi lake, jiko lake, sebule, maisha yake, gauni lake, anapovaa, maisha. Yaani kwa kifupi sitaki mtu yoyote ajue kuhusu mamangu, kama ana upungufu saa zingine wa akili, labda anakuwa yuko okay. Kama kuna vitu anavyoongea ambavyo yeye hajui anavyoviongea kwenye muziki, lakini mimi ninavyovijua, yeye ataviongea. Kama ataropoka, kama ataongea kitu kibaya, mimi vipi mancharaziaje? Wao vipi? Mama zao wako wapi? Naomba wajifikirie. Saa zingine hiyo kutafuta content wanaohisi mnatufua nguo, mnaenda kama nani? Why msimpigie msanii mwenyewe kwanza? Alafu huyu aliyemoji mamangu mzazi bila kunipigia mimi, naomba na mimi anipigie simu nikamhoji mamake.
Ona wale shabiki zangu walionisifu kwa maneno, leo matui zangu ni mitusi tu. Jamani, kimwana sadangu mie eti naye anifahamu, hata Makonde angepigia ananifokea hamu. Kama gazeti nyumbani kwa kuku zamani, utasikia tafarani timonita na venye nilivyo mnyonge, tabia ya kuwajibu kama naiona michango wa zamani ndo akarara. Hey, nayosema yana maana, anipanga nina maana. Sani ukisani omba sana wachana on the one, two, three, wote sema tena yani. Je, mtanipenda?